Nilichukua watoto wangu on Friday, kakaa na wao Friday, Saturday, na nikapiga simu Sunday, nikaambia huyo Gitau apeane uniform ya shule, akakataa. Nikaenda nikanunua uniform ya shule mwenyewe na nikawanunulia nguo na nikawapeleka shuleni, maana mimi nataka kulea watoto wangu, sitaki kulelewa watoto, nataka kuwalea mimi mwenyewe, wajue tabia za baba zinakaa namna gani, si tabia za stepfather. So kuwapeleka shuleni, jioni akakuja kama kawaida yake, nikawa niko staff room, akawachukua akaweka ndani ya gari. Sio wao walitoroka, aliwachukua. Watu wengi wanaongea huko nje, hey, pasta watoto wake walitoroka wakarudi kwa stepfather. Hawakutoroka, walichukuliwa, na walipochukuliwa wakaenda huko, na niko na kesi kotini this Friday kwa ajili ya watoto, na watarudi, everything will be well, na kila kitu itaendelea vizuri. Mimi sipendi vita. Nilianzia katika kupigia kwanza Gitau mara ya kwanza, nikampigia nikamwambia nataka watoto wangu. Akaniambia, "Pastor, saa hii nina mourn bibi yangu, ninaomboleza bibi yangu." Na hata yeye akisema anaomboleza bibi yake, hata mimi nilikuwa naomboleza bibi yake kwa sababu amenizalia watoto. So yeye anaomboleza bibi yake na hata mimi naomboleza aliyekuwa bibi yangu, maana amenizalia watu wangapi? Sasa yeye hawezi sema anaomboleza kuniliko na yeye hajazalisha bibi yangu na mimi nimemzalisha bibi yangu watu wawili. Yeye amekaa na bibi yangu for 7 years na hawakuzaa mtoto, siwajiulize shida ni gani? Mimi nimekaa na bibi yangu for 7 years na nimemzalisha watu wawili. Mbona wao hawakuzaa? Ni wao wanajua kivyao kwa nini hawa, na mimi najua ni kwa nini, lakini ikifika siku ya kusema nitasema. Najua ni kwa nini hawakuzaa, nitasema hiyo siku, but not for now. So wale wanasema kwa social media eti Kanyari anyamaze, aache kuongelea watu wake. Hata wewe ukinyang'anywa watu wako utanyamaza? Nauliza, wewe ukinyang'anywa watoto utanyamaza? So kama wewe huwezi nyamaza ukinyang'anywa watoto, kwa hivyo hata watu wa social media wasiniambie ninyamaze na nimenyang'anywa watoto wangu. Naweza kuwa na magari, naweza kuwa na kila kitu duniani, lakini kila kitu sio ya maana kama watoto wa mtu. Watoto wa mtu ni wazuri, ni wa maana kuliko hii magari, kuliko kila kitu duniani. Watoto wa mtu ndio fahari ya mtu, ndio furaha ya mtu. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Tunajivunia kuwa na watoto. Na mara ya kwanza nilipopigia Gitau, aliniambia anaomboleza bibi yake. Haya, nikanyamaza miezi 2. After miezi 2 nikasema, "Halo, unaweza nirudishia sasa watoto?" Akaniambia kwa maombi ya kufunga ya 40 days. Na mimi nikasema wacha niheshimu, ako maombi ya kufunga. Na huyo mtu mwenye anasema anafungaga, ako na earring. Eh? Earring. Wewe umeiona wanaume wanavaa earring? Wewe ni wazimu. Kuna earrings. Anajibleach, marashi, marashi. Na kuna vitu vingine sisi kama Waafrika, we don't do those things. Hatufanyagi hizo vitu. Sasa akaniambia kwa maombi ya 40 days na nikakubali. Nikangojea 40 days iishe. Nikampigia simu. Akaniambia kama watoto, tukutane kotini. Sasa nikashindwa. Si tulikuwa naongea na wewe vizuri? Si nilikuwa natumia diplomacy? Mbona all of a sudden umegeuka? Ukaniambia twende kwa, nikamwambia, "Oh, ni koti unataka, eh, sawa. Tutaenda hiyo kotini. Lakini watoto wangu hatakaa huko, nisikie msichana wangu mambo ya mabaya alimpata. Hapana. Nataka kujilelea mtoto wangu mimi mwenyewe. Kijana wangu anafaa kuwa katika academy. Academy ya kujifundisha either football, ama hockey, ama swimming, ama making film. Kama msichana wangu anapenda mambo ya media, kwa hivyo anafaa kuwa enrolled katika sinema either za Nigeria ama za Kenya ama za America, wherever. Lakini sasa yeye hawezi. Mwenye tunaongelelea ako na watoto wake wanne, by the way, ako na watoto watano. Five kids.
Gitau ako na watu wangapi? Wenye asaidii, wenye wapei hata shilingi, anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa tu, ako hapo aibie huyo mtoto pesa na ajifanye. Katika jana katika Facebook niliuliza swali, niliuliza what is
Narcissist.
narcissist? Wale wanajua katika Facebook yangu niliuliza, do you know who is a narcissist? Unajua narcissist nani? Mnajua narcissist ni nani? Narcissist ni wanaume wengi sana Kenya wameoa wasichana, lakini hao wasichana ndio wanawalipia bills. Betty Bayo hakutolewa mahari, yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyo mwanaume amtolee mahari. Hakutolewa mahari. Na kama naongea vibaya, mama ya Betty Bayo ajitokeze, brother zake wajitokeze waseme kama naongea uongo ama ukweli. Alijitolea Betty Bayo, alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist. Akapea narcissist. Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa mifugo. Wale wanaitwa Benten.
Ben 10.
Mabenten. Umeiona wanaume wanaitwa mabenten? Wale wanalewa na wanawake. Na hao wanawake hawataki kuwaachilia hao wanaume juu hao wanaume wanakuwa handsome, wamevaa jeans, wamevaa sport shoes, hawana kitambi kama Kanyari, weupe, narcissist. Wale wanajua kuambia umekula. Sasa unajua Kanyari hata kuuliza kama umekula. Mimi nitakuuliza kama umeamuka, nakwambia wewe amuka twende kazi. Lakini narcissist atakwambia umekula. Haki oye. Unakaa uko mgonjwa. Oye. Oye. Na wakikwambia oye wanaendelea kukukula. Baadaye wanakuacha ukiwa na depression, maana walikuwa wanakupenda sana. Ndio unasikia wasichana wengi Kenya wanajiua juu hawa watu wanaitwa Benten. Sema nimekataa Benten. Mtu anakuja anakaa kwa nyumba yako, kazi yako ni kumpea chakula, eti kwa sababu ako na jeans na ni mweupe na anaoga mara mbili kwa siku. Wewe tutafute sisi ambaye hatuogi mara tatu kwa siku. Unaoga mara tatu, unaoga mara moja kwa wiki. Sema amen. Unaoga mara moja kwa wiki. Lakini wewe ndio uko na mfuko. Wewe ndio uko na nini? Wewe ndio uko na pochi la biashara. Hapo. Hao Benten hawana pesa, lakini sisi tuko na nini? Mfuko. Sema mfuko.
Kichele.
Inaitwa pesa, inaitwa kichele ama pesa ya zamani. Sema old money. Najua kuna new money and old money. Uhuru Kenyatta ako na old, alikuwa baba yake amemtafutia, inaitwa old money. Sio new money, old money. Sema amen. Najua hii kanisa yangu watu wanaulizana na ubiri saa ngapi? Si hata hiyo ni mahubiri na ubiri. Nianza kuhubiri kama Chris Moyo. In the name of Jesus. Rekatabapoposa. Hiyakopoka. Inua mikono yako juu.
Shikilia, shikilia redio.
Shikilia redio yako.
Shika redio yako.
Hao ni wakora. In the name of Jesus. Alafu nasikia sasa, in the name of Jesus. Naambia si uongee tu bila kusema. Si uongee tu pole pole. Kuna sinema niliona jana. Pastor alikuwa anahubiri kwa soko. Sasa akahubiri in the name of Jesus. In the name of Jesus. Alafu mtu mmoja akapita hapo na 1000 akamwambia, Pastor, wacha kupigia watu kelele, chukua 1000 uende uka. Pastor akachukua 1000.